Ya leo tunayo furaha kufanikisha usajili wa Abdulrazak Hamza, kijana wa Kitanzania, na usajili wake ni wa miaka 2. Ni beki wa kati, lakini anamudu vile vile kucheza kama kiungo mkabaji. Umri wake ni umri sahihi wa kutumika kwa klabu kubwa kama ya Simba, na tayari ameshapata uzoefu na exposure. Uzoefu kwa maana amecheza ligi ya Tanzania, amecheza Namungo FC, amecheza Mbeya City, maana yake tayari anafahamu fika kuhusiana na mpira wa Tanzania. Lakini vile vile amecheza Super Sport ya pale Afrika Kusini, maana yake tayari najua ukishatoka nje ukacheza sehemu, maana yake tayari mindset yako ni tofauti kabisa na wale ambao uliwaacha nyumbani. Kwa hiyo kwa upande wa Abdulrazak, mwaka mmoja aliokaa Afrika Kusini unamtosha kabisa kuwa ni mchezaji aliyekomaa, na ndio maana tukaamua kumchukua. Tunatengeneza ukuta mgumu zaidi. Mwaka jana tulikuwa na Che Malone pamoja na Henock Inonga Baka na tukaruhusu mabao mengi sana ya kufungwa. Sasa sio kama ni mabeki wabaya, lakini partnership yao haikuweza kufanya kazi, na ndio maana tukaruhusu mabao mengi. Kwenye kufanya kazi hilo tayari tukaachana na Henock Inonga baada ya kumuuza, na amebaki Che Malone Fondoh. Kwa hiyo tunamtafutia Che Malone watu wa kuja kufanya naye kazi, lakini kumbuka wakati huo tumeachana vile vile na Kennedy Wilson Juma. Tumemchukua Lameck Lawi kutoka Coastal Union, lakini kwa umri wake Lameck Lawi usitegemee ndo awe kuwa mchezaji tegemeo ndani ya Simba. Inawezekana mpira na maajabu yake, lakini miaka 18 kuja kumbebesha zigo la kuipigania Simba kuchukua ubingwa, kumbebesha mzigo wa kuifanya Simba ikacheza nusu fainali ya kombe la shirikisho ni mzigo mzito ambao unampa. Kwa hiyo lazima utafute central defenders ambaye ana kila kitu kilichokamilika. Na kwa hapo tuna Abdulrazak, lakini kuwaambia tu wana Simba kwamba bado tunaye beki wa kati ambaye tunamalizana naye, tukishakubaliana naye huyo ndo anakuja sasa kuziba nafasi ambayo imeachwa wazi. Kwa hiyo atakuwepo Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko, itakuwepo beki nyingine hapo katikati, lakini watakuwepo vile vile wakina Abdulrazak pamoja na Lameck Lawi.